Kama wewe ni mfuatiliaji wa hip hop ya Marekani, mwaka huu utakuwa umesikia stori nyingi sana za mauaji ya wasanii wa hip hop ama rappers. Hiki ni kitu ambacho sio kipya ama hakijawahi kutokea katika miaka mingine, japokuwa 2020 tumeona ama kumeripotiwa matukio mengi sana ya mauaji kama hayo. Lakini kikweli matukio ya rappers kuuawa ni matukio ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu sana, na ndio maana historia inaonyesha kwamba rappers waliowahi ama greatest rappers of all time ambao ni Notorious B.I.G. pamoja na Tupac Shakur, nao vile vile walikuwa wahanga wa mauaji ya kupigwa na risasi. Sasa nakuletea orodha hii ya wasanii wa hip hop ama rappers ambao wameuawa mwaka huu 2020. Tukio la hivi karibuni kabisa la kuuawa kwa rapper limetokea Jumatano ya Novemba 11. Rapper anaitwa Mo 3 ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi barabarani huko Texas na alikuwa na umri wa miaka 28 tu. Kwa mujibu wa TMZ, rapper huyo wa Dallas alipigwa risasi mchana wa Jumatano. Alipelekwa hospitali lakini alifariki kutokana na majeraha. Muuaji pamoja na Mo 3 wote walikuwa wakiendesha gari na ndipo mtu huyo aliyekuwa na silaha alishuka na kumfuata Mo 3. Rapa huyo kuona hivyo alitoka kwenye gari na kuanza kukimbia. Muuaji akawa anamfuata nyuma na akawa anamrushia risasi na kumpiga Mo 3 kisogoni. Muuaji huyo anadaiwa pia kumpiga risasi mtu mwingine aliyekuwa kwenye gari lake ambaye hata hivyo hakupata majeraha ya kutishia uhai wake. Mo 3 aliyenusurika kupigwa risasi mwaka jana alikamatwa mwaka 2017 kuhusiana na tukio la mauaji kwenye nightclub lililosababisha kifo cha mtu mmoja. Mo 3 anajulikana kwa wimbo Everybody Remix ya mwaka 2019 akiwa amemshirikisha Boosie Badazz. Mwezi Februari aliachia albamu yake ya ushirikiano akiwa na Boosie Badazz iitwayo Badass Mo 3. Mwezi huu pia Marekani imempoteza rapa mwingine kwa mauaji. Rapa huyo wa Chicago anaitwa King Von aliuawa kwa kupigwa risasi huko Atlanta akiwa na miaka 26. Alipigwa risasi nje ya Monaco Hookah Lounge mjini kati kabisa hapo Atlanta Ijumaa asubuhi ya Novemba 6. Risasi hizo zilizuka baada ya mabishano kati ya vikundi viwili kuzuka kwenye eneo la kuegesha magari. TMZ iliripoti kuwa watu 6 walipigwa risasi na watatu walipoteza maisha akiwemo King Von. Polisi wawili waliokuwa wakifanya kazi kwenye klabu hiyo waliojaribu kuingilia ugomvi huo wao hawakujeruhiwa. Von aliuawa wiki moja tu baada ya kuachia albamu yake ya kwanza iitwayo Welcome to O Block akiwashirikisha Moneybagg Yo, Polo G, Drizzy pamoja na rafiki yake Lil Durk ambaye amemsaini kwenye lebo yake Only the Family. Na ndio maana sasa hivi Lil Durk ni kama alideactivate akaunti yake ya Instagram baada ya kifo cha King Von, na kifo chake hiki alikifahamu wakati akiwa live kwenye Instagram. So wakati Lil Durk yupo live, watu wengi wakawa wanamwandikia ujumbe kwamba King Von is shot and dead, kitu kama hicho. Kwa hiyo akawa ameona taarifa ya kuuawa kwa mshikaji wake akiwa live Instagram. Album hii ya Welcome to O Block ilikamata nafasi ya pili chart ya album ya Apple Music. Kwa hiyo King Von alikuwa tayari kama vile ameanza kufanikiwa. Tree Cost. Huyu ni rapper ambaye akiwa na umri wa miaka 21 alianza kutambulika vizuri kwenye ramani ya hip hop Marekani. Ameachia single kadhaa kupitia Apple Music. Januari 17 aliuawa kwa kupigwa risasi karibu na nyumbani kwao huko North Phoenix. Mwili wake ulikutwa ndani ya gari lake ukiwa umejaa risasi nyingi sana kwa mujibu wa ripoti ya polisi. Rapa mwingine anaitwa D-Dev. Pamoja na kujihusisha na rap, D-Dev alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni ya umeme na gesi. Aliuawa kwa kupigwa risasi kabla ya kwenda Atlanta kutumbuiza kwenye show ambayo kwa mujibu wa familia yake ingemfungulia njia. Alikuwa na umri wa miaka 29 na aliacha mpenzi na mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 10. Big Buddha. Big Buddha alikuwa ni rapa mwenye miaka 24 maarufu huko Southeast DC. Alipigwa risasi akiwa ndani ya gari lake Februari 1 na kufa baada ya kupelekwa hospitali. Jina lake halisi ni Donnell Hodges na alikuwa na mtoto wa kiume mwenye mwaka mmoja. Kifo chake kilitokea baada ya kuachia mixtape yake iitwayo Slide Slide 2 na pia mwezi mmoja tu baada ya mama yake kufariki.
Pop Smoke. Pop Smoke alianza kupata umaarufu kupitia single yake Welcome to the Party iliyotoka April mwaka 2019 baada ya kuanza muziki rasmi wa mainstream mwaka 2018. Ulikuwa ni mshtuko mkubwa katika tasnia ya hip hop baada ya maisha yake kufupishwa. Rapa huyo alipigwa risasi na kuuawa Februari 19 mwaka 2020 akiwa na miaka 20 tu. Pop Smoke, ambaye jina lake halisi ni Basha Baraka Jackson, alipigwa risasi mara mbili akiwa nyumbani kwake LA. Kwa mujibu wa polisi, watu wanne walikamatwa Julai 2020 wakidaiwa kuhusika na mauaji hayo. Albamu yake ya baada ya kifo, Shoot for the Stars, Aim for the Moon, ilitoka Julai mwaka huu na kushika nafasi ya kwanza kwenye chart ya Billboard 200, huku nyimbo zote 19 za albamu hiyo zikikamata nafasi mbalimbali kwenye chart ya Billboard Hot 100. Na pia Pop Smoke alishinda kipengele cha Best New Hip Hop. Na pia Pop Smoke alishinda kipengele cha Best New Hip Hop Artist kwenye BET Hip Hop Awards 2020. Nick Blixky. Huyu ni rapa aliyefahamika kwa ngoma yake Drive the Boat iliyotoka Oktoba mwaka jana. Kabla ya kifo chake alitangaza kwenye Instagram kuwa ataachia mixtape yake iitwayo Different Timing. Rapa huyo kutoka Brooklyn alipigwa risasi na kuuawa mwezi wa tatu, umbali kidogo tu kutoka nyumbani kwake. Alikuwa na umri wa miaka 21. Mark P. Dog. Mark P. Dog alifahamika kwa ngoma kama Let Me Know na Salt Shaker akimshirikisha Dolly Barnes. Jina lake halisi ni Joshua Andrade Galvez. Alipigwa risasi na kuuawa huko Los Angeles April 6. KJ Bala. Noeli Kennedy au KJ Bala aliuawa kwenye gari ambalo lilikuwa linatembea. Akiwa na umri wa miaka 23 tu, alikuwa na lebo yake tayari iitwayo From Nothing Records. Lil Malo. Rapa huyu aliuawa kwa kupigwa risasi Julai 11 huko Atlanta. Rudolph Johnson, ambalo ndio jina lake halisi, alikuwa na umri wa miaka 30. Rapa Lil Yachty alihuzunishwa sana na kifo cha rapa huyo na alidai kuwa walirekodi wimbo asubuhi ya siku hiyo kabla ya kuuawa. Ndio maisha ya Marekani hayo, maisha ambayo rappers wengi wapo hatarini kuuawa. Wapo ambao wamenusurika katika matukio mbalimbali ya kupigwa na risasi, lakini matukio ya mauaji kwa rappers nchini Marekani kikweli ni makubwa sana, na matukio haya yamesababisha watu rappers mahiri kabisa, kwa mfano Nipsey Hussle ambaye aliuawa mwaka jana. Rappers wengi sana maisha yao yanakatishwa kutokana na vitendo vya ukatili, violence ambayo inahusisha bunduki huko nchini Marekani. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Tupia comment yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.